Inaitwa M270, M270 Multiple Launch Rocket System, M270 MLRS. Ni mfumo wa kurusha roketi huu, ni mfumo wa kurusha makombora huu, ni mfumo wa Kimarekani. Marekani ilitengeneza mfumo huu mnamo mwaka 1983. Ilitengeneza mfumo huu ili kupambana na mifumo ya aina hiyo ya Umoja wa Kisovieti. Ni mfumo ulioingia vitani rasmi mnamo mwaka 1991, inaitwa the Gulf War. Mfumo huu umeharibiwa, mfumo huu umechachafya, mfumo huu umepelekwa puta. Yes. Ni wapi huko? Tuko katika mkoa wa Sumy nchini Ukraine. Wanajeshi wa Kiev walikuwa wakijaribu kuficha mfumo wa M270 Multiple Launch Rocket System katika msitu. Hiyo ni katika mkoa wa Sumy, ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa roketi wa M270. Ni mfumo unaorusha roketi mbalimbali at the same time. Mfumo huo umetengenezwa na Marekani. Ni kombora la Iskander, ni kombora hatari sana hili, ni kombora linaloichachafa Ukraine, ni kombora ambapo kila maafa yanapotokea jua Iskander-M imetumika, hawajapata namna ya kulizuia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ikitoa taarifa, ikitoa na picha mbalimbali, picha zilizopigwa wakati wa shambulizi hilo. Katika klipu fupi iliyorekodiwa na ndege isiyokuwa na rubani, kinachoonekana kama jukwaa la silaha na gari la usaidizi huoneshwa likishuka barabarani, kisha kombora linaonekana kushambulia eneo la msitu na kisha linasababisha mlipuko mkubwa sana. Mlipuko huo unalipua eneo hilo. Eneo hilo ni eneo lililokuwa limehifadhi mfumo huo wa kurusha makombora mbalimbali wa Kimarekani, ni M270 MLRS Multiple Launch Rocket System. Wizara hiyo ilisema kuwa shambulizi hilo lilifanyika karibu na makazi ya Moritsa. Makazi ya Moritsa yako kaskazini mashariki mwa mji wa Sumy. Kituo cha utawala cha eneo hilo linajulikana kama Ukraine kimethibitisha kupoteza mfumo huo wa kurusha makombora. Eneo hili lina umma, lina barabara na kuna msitu upande wa magharibi wa kijiji. Vipengele vyote viwili vinavyofanana sana na ardhi iliyoonyeshwa kwenye video. Umbali kati ya shambulizi na usahihi sana ni takriban kilomita 10. Sumy ni mkoa wa Ukraine. Sumy inapakana na eneo la Urusi linalofahamika kama Kursk, eneo ambako Ukraine ilizindua operesheni kubwa ya kuvuka mpaka ni mwezi uliopita tu. Miongoni mwa malengo ya operesheni iliyotolewa na maafisa wa Ukraine ilikuwa kuunda eneo la buffer zone kwenye ardhi ya Urusi. Buffer zone or safe area, eneo salama, eneo salama litakalohakikisha usalama wa maisha ya watu wanaoishi katika eneo jingine ni buffer zone. Ndo madai walioyatoa Ukraine, yaani walitaka watengeneze buffer zone ndani ya ardhi ya Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema siku ya Alhamis kwamba Kiev ilijipiga risasi mguuni katika kufanya operesheni wasiokuwa na uhakika nayo. Operesheni hiyo walienda kuifanya katika mji wa Kursk. Alisema kupotea kwa wanajeshi na vifaa katika uvamizi na kudhoofika kwa nyadhifa za Ukraine huko Donbas Kunaweza kusababisha kuanguka kamili kwa jeshi la Ukraine. Akabainisha kwamba the Ukraine arm is disintegrating, the Ukraine arm is disintegrating, linasambaratika, linasambaratika, sambaratika jeshi la Ukraine. Makadirio ya Urusi ni kwamba mpaka leo hii katika operesheni inayoendelea kule Kursk, Kiev imeshapoteza wanajeshi 10,400. Kiev walivamia Kursk. Katika uvamizi huo walishindwa kupanga mikakati sahihi namna gani hasa watakamilisha operesheni yao. Hawakuona kwamba walikuwa wanatumia njia moja, ni njia inayotokea katika mkoa wa Sumy. Hawakujiandaa vya kutosha. Baada ya kuwa umeingia katika mkoa wa Kursk wa Urusi, Urusi ilichofanya ni kuanza kuwinda mkoa wa Sumy. Ndio maana unaona silaha mbalimbali zinaangamizwa zikiwa njiani kuelekea Kursk. Ni mkoa wa Sumy unapigwa na makombora mbalimbali, na taarifa iliyonifikia sasa hivi, yes, ni kwamba mfumo mwingine wa makombora, silaha gani hii inaambiwa? Bwana Mizozo analetewa taarifa, anaambiwa kwamba kuna silaha iliyotengenezwa na Ufaransa imeharibiwa pia katika mkoa wa Kursk. Tufuatilie silaha hiyo. Ndo kinachoendelea katika mkoa wa Sumy. Na sasa taarifa zilizopo ni kwamba ni wanajeshi, ni mkusanyiko wa wanajeshi. Wanajeshi hao ni wa Ukraini. Wanajeshi walikuwa wamekusanyika, wanajeshi wanajiandaa, wanaenda kuishambulia Urusi. Vikosi vya Urusi vimefanya shambulizi kubwa. Shambulizi hilo limeratibiwa likawaangamiza wanajeshi wa Ukraine. Ni vikosi vya akiba vilikuwa vinajiandaa kuvuka mpaka kutoka mkoa wa Kursk wa Urusi. Ni video mpya iliyosambaza kwenye mitandao ya kijamii inaonesha mambo hayo yanavyoenda. Mapigano yamekuwa yakiendelea katika maeneo ya mpaka ya Kursk ya Urusi tangu Kiev ilipoanzisha uvamizi mkubwa tu mapema mwezi huo. Ni mwezi uliopita tu. Vikosi vya Ukraini vikiendelea majaribio yao ya kuingia ndani zaidi ya ardhi ya Urusi. Mambo yanazidi kuwa magumu kwao, wanazidi kuchachafya, wanakosa namna ya kufanya, wanahangaishwa kila sehemu. Na sasa ni Iskander imetumika. Wametumia silaha gani? Safari hii hawajanipa aina ya silaha iliyotumika, lakini wameangamiza vikosi vya Ukraini